Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Thumma alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ba'du. Ikhwani, popote unaponiangalia muda huu kupitia Channel 10, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena, tukiwa tumo ndani ya mfululizo wa darsa zetu mbalimbali ambazo mara nyingi kabisa huwa tunazungumzia umuhimu wa ibada ya dua. Na kwa kupitia hili ndo maana mara nyingi kabisa huwa tunakualika wewe mtazamaji kufika basi katika dua zetu kubwa kabisa ambazo tunazifanya kila siku ya Jumapili. Kila siku ya Jumapili tunakuwa na dua kubwa kabisa pale katika ukumbi wa kata 15 maeneo ya Temeke Mwisho. Panda gari, shuka Temeke Mwisho, ulizia ukumbi wa CCM kata 15. Tunakuwa na dua kubwa kabisa. Dua ni bure, watu wa dini zote wanakaribishwa kushiriki katika dua hizo, na wallahi kuna faida kubwa kabisa watu wanazipata pindi wanaposhiriki katika dua hizo. Na bahati nzuri kwa kuwa tupo katika ile miezi mitukufu, tumo katika mwezi wa Dhulqa'dat. Kwa lugha nyingine tumezoea kuita mfunguo pili. Kuna mambo maalumu huwa tunayaandaa pale, na mambo hayo unaondoka nayo wewe utakayeshiriki katika dua hiyo. Wiki hii ama Jumapili hii yatatolewa pale mafuta yenye rangi ya bluu, mafuta ya bluu. Mafuta haya wewe utakayeshiriki dua hiyo utayapata, tena yanatolewa bure. Mafuta ya kuangamiza mashaka mbalimbali yanayosababishwa na majini, yanayosababishwa na uchawi, yanayosababishwa na hasadi, yanayosababishwa na vijicho. Hebu fika basi Jumapili hii kuanzia muda wa saa 1 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana, dua inakuwa tumeimaliza. Kwa hiyo tunakualika kabla ya yote, kabla ya kuzungumzia anwani ambayo kwamba nimepanga kuizungumzia siku hii ya leo. Siku hii ya leo, kama kawaida yetu, ndugu yangu unayeniangalia, ndani ya darasa zetu hizi mara nyingi huwa anakuambia uwe na karatasi na peni kunukuu faida mbalimbali zinazopatikana katika Qur'ani, katika aya za Allah, ama kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika Qur'ani, Allah ametajwa, ameorodhesha majina kwa takriban yapo majina 99. Naam, yako majina 99. Wiki ya kwanza kabisa nilizungumza jina la Yamu Mitu, faida yake. Wiki ya pili tukapumzika kidogo kuangalia jina, tukazungumza aya miongoni mwa aya katika Qur'ani, tukaiangalia Suratul Jinni. Leo tutakuja tena katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu. Leo tutaliangalia jina la kwanza kabisa, jina linaloitwa Ya Allahu au Allah. Jina la Allah. Na hii ni vizuri zaidi ndugu yangu unaniangalia, pata kujua umuhimu wa jina hili la Allah, namna gani litakavyoweza kukuondosha katika mashaka mbalimbali. Na ni vizuri zaidi kutoka sasa, ukitaka kumtaja Mwenyezi Mungu basi tumia jina la Allah, kwamba Allah akiniwezesha nitakuja, kwamba Allah akituwezesha tunataka kufanya jambo fulani. Tumia sana kutaja jina la Allah. Kuna faida kubwa ile kutaja tu jina la Allah. Wallahi, kwa idhini yake Allah, kwa utukufu wa jina la Allah, kuna faida kubwa utakazozipata. Leo nitakupa walau faida 5 tu utakazozipata kwa kulitumia jina la Allah, ingawa zipo nyingi, zipo lukuki kabisa, lakini leo nitakupa walau faida 5. Kwako wewe unayefanya kazi, naam, unayefanya kazi, yawezekana unataka cheo katika kazi yako, yawezekana wenzako wanapandishwa vyeo, Wewe hupandishwi cheo. Yawezekana hata ukifanya jambo zuri, ukifanya kazi nzuri, cheo wanapata wenzako, sifa wanapata wenzako. Wapo watu wa namna hiyo, wale watu waliokuwa wamekumbwa na nuksi zilizokubuhu katika miili yao. Tutakuja kuzungumza baadaye dalili za nuksi katika vipindi vya mbele. Watu wengine mwili yao imefungwa na kiza, hawaonekani hata wanachokifanya. Kwa hata mtu akifanya zuri, faida ama pongezi anapewa mtu mwingine. Na hata ukifanya kazi nzuri utakuta vyeo wanapewa watu wengine. Una vyeti vizuri, mfanyaji kazi mzuri, lakini hupati cheo, hupati pongezi, huonekani, ukabaki unasikitika. Badala ya kuzidisha sasa juhudi, ukakuta unapunguza juhudi, kwa sababu kila ukifanya juhudi katika kazi wanapata cheo watu wengine. Sasa wataka cheo ufanye nini? Usipate tabu ya kuzunguka kwenda sehemu za ajabu ajabu. Tumia jina la Allah, litakuwezesha kupata cheo. Lifanye hili jina kwa takriban siku 11 mfululizo. Utakuwa unalifanya jina hili muda wa alfajiri kabla halijachomoza jua, muda wa alfajiri kabla halijachomoza jua, na muda wa usiku utakapofika nyumbani utataja jina hili kwa takriban mara 3000 na utaongeza moja, mara 3000 na utaongeza moja. Tena lifanye kwa utulivu ndugu yangu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Na kila ukifika mara 100, wewe nuia katika jambo lako, mwambie Allah, kwa utukufu wako, kwa uweza wako Allah, nahitaji kitu fulani katika kazi yangu. Kwa kupitia utukufu wa jina hili Allah atakupandisha cheo na utathaminika katika kazi zako. Hebu tumia basi utukufu wa majina ya Mwenyezi Mungu. Leo tunasema nakupa faida takribani 5 ya utukufu wa jina hili ya Allahu. Vile vile wakati mwingine wewe unaifanya biashara ngumu, ama unazunguka hupati kazi, ama mambo yamekuwa magumu, pesa huioni. Usikabe ndugu yangu, wala usiende ukadhulumu. Pamoja na juhudi zako za kibinadamu unazozifanya, tumia hili jina la Allah. Tunasema hili ni jina tukufu kuliko yale majina mengine yote, ingawa yote ni matukufu, lakini vyeo yanazidiana. Hili jina la Allah ni kubwa zaidi, lina faida kubwa zaidi. Wewe unaohitaji risk, imekuwa mtihani, kupatikana, mambo yamekuwa magumu, lifanye hili jina la ya Allahu, ya Allahu kwa takriban mara 5001. Fanya kwa muda siku 3 mfululizo. Kama ulikuwa unakwenda sehemu kuomba kazi, kazi hupati, sasa utapata. Fanya kwa muda wa siku 5 mfululizo, vitu kama siku 3 mfululizo, ya Allahu mara 5000, halafu ongeza moja. Tunasema ongeza moja kwa sababu Allah ni mmoja, Allah ni witiri, na hapo unafanya katika namba zisizogawanyika. Ndugu yangu unanisikiliza, kwa kuna faida kubwa kuyatumia majina ya Allah. Kuna faida kubwa kuzitumia aya za Allah, aya zilizomo katika Qur'ani. Lakini leo tupo katika jina la ya Allahu. Ya Allahu utalifanya kwa takriban mara 5001, mara 5001, utaongeza moja mwisho. Ndugu yangu unayeniangalia muda huu, yawezekana una mgonjwa, mambo yamekuwa magumu katika ugonjwa wake, vitu kama hivyo, kila akitumia dawa, dawa imekuwa mtihani.
Hebu ndugu yangu, mshike kichwa mgonjwa wako. Tena fanya hivi kuanzia siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Siku ya Ijumaa saa 10 jioni, mshike kichwa mgonjwa wako, taja jina hili ya Allahu. Lakini kabla hujalitaja jina hili ya Allahu, utasoma kwa kusema Bismillahi Rahmani Rahim ya Fatahu, Bismillahi Rahmani Rahim ya Fatahu. Utaifanya mara 11 huku ukiwa umeshika kichwa cha mgonjwa wako na huku ukinuia kumwambia Allah iwe ni sababu sasa haya maradhi aliyokuwa nayo yaweze kuondoka, yaweze kuzima maradhi katika mwili wake. Baada ya kusoma Bismillahi Rahmani Rahim ya Fatahu kwa mara 11, baada hapo utalitaja jina hili la ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu mara 1000. Mara 1000 utaongeza na moja. Anzia siku ya Ijumaa saa 10 jioni, njoo Jumamosi saa 10 jioni, Jumapili saa 10 jioni. Fanya kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lakini kabla hujaanza kulitaja jina la ya Allahu, anza na Bismillahi Rahmani Rahim ya Fatahu. Bismillahi Rahmani Rahim ya Fatahu, ukiwa umeshika kichwa cha mgonjwa wako na huku ukinuia, na kwa idhini yake Allah utaona kuna mambo mengi katika mwili wake yataweza kuondoka. Hii ni utukufu wa jina la Allah. Mambo yamekuwa magumu, yawezekana mambo wakati mwingine kwako yamekuwa magumu, ndoa imekuwa mtihani. Mambo magumu ndani ya ndoa, wakati mwingine ugomvi hauishi ndani ya ndoa, na ugomvi kutokwisha ndani ya ndoa, wakati mwingine unaweza ukajikuta mnatawaliwa na ule shetani wa kijini, jini ashikun, wale majini mahaba. Maelewano ndani ya ndoa yameondoka, utalitaja jina la Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine haya mambo yanasababishwa na jini ashikun, jini mahaba. Jini mahaba wakati mwingine anaweza akatia uzito katika ndoa, mambo yakawa magumu, ugomvi ukawa hauishi, watu wakawa badala ya kupendana wanachukiana, na hakuna atakayemuomba msamaha mwenzake. Hii ni dalili vile vile, miongoni mwa dalili kama umesibiwa jini mahaba. Ndoa yenu ikiingiliwa jini mahaba, unaweza katika ugomvi mtu hataki kumuomba msamaha mwenzake. Ndoa ikiingiliwa na jini mahaba, mtu anakuwa na tatizo, kichwa kinauma sana. Ndoa ikiingiliwa na jini mahaba, unaweza kukuta mama anahisi kitu kinacheza tumboni kana kwamba ni mjamzito, lakini kumbe si mjamzito. Ndoa ikiingiliwa na jini mahaba au mwanamke akiingiliwa na jini mahaba, unaweza kukuta ada zake hapati vizuri. Mwanamke akiingiliwa na jini mahaba, unaweza kukuta anaota ndoto anajamiana usingizini, ama ananyonyesha usingizini, ama mwingine anatoka maziwa kana kwamba ananyonyesha, kumbe hanonyeshi, kumbe ameingia jini ashikun kwa mwili wa mwanadamu, na baadaye akaleta mashaka, akaleta mabalaa katika ndoa. Sasa kuondoa kwake, cha kwanza kabisa tumekwambia tumia haya majina ya Mwenyezi Mungu. Vile vile siku ya Jumapili itakayofuata, hii Jumapili tuliokuwa nayo, fika pale Temeke mwisho katika ukumbi wa CCM kata 15. Tutakuwa na dua nzito kabisa itakayoanza milango ya saa 1 ya asubuhi mpaka muda wa saa 8 za mchana. Na tumesema mbali ya dua itakayofanyika Jumapili hii, wewe utakayeshiriki katika dua hiyo, kuna chupa moja ya mafuta ya bluu utapata bure bure kabisa. Na dua hii ni kwa watu wa dini zote kabisa, munakaribishwa. Kwa hiyo ya Allahu unaweza ukaitumia vile vile ndugu yangu. Unaweza ukaitumia kwa wewe mambo yamekuwa magumu, isome mara 66, mara 66 kila siku. Mambo kama magumu yataanza kulainika. Wewe ambaye kwamba unataka kujua siri ya jambo, kuna mambo mengine yamejificha siri zake, unataka kujua, pengine unataka kujua mtu fulani ni mbaya ama ni mzuri, ananifaa katika kushirikiana naye kazi ama hafai, isome vile vile mara 66 kabla ya kulala, huku ukimwambia Allah, nibainishie, nionyeshe mtu fulani, kama nataka kuingia naye katika ndoa ananifaa ama hanifai, kama nataka kushirikiana naye biashara anafaa ama hafai. Kupitia jina hili ya Allahu kuna faida kubwa utakazozipata, na mtu huyo utabainishiwa kama anafaa ama hafai. Leo tumezungumzia utukufu wa jina la ya Allahu. Sambamba na hilo, nakwambia jitahidi sana kufuatilia vipindi hivi kila siku ya kama leo hii, kuanzia muda kama huu, kuna faida kubwa utakayoipata. Sambamba na hilo, tunakualika mara nyingi kila siku ya Jumapili tukutane pale Temeke Mwisho kuanzia saa 1:30 mpaka saa 8 za mchana. Dua kubwa za mikusanyiko mbalimbali zinafanyika. Dua ni bure kwa watu wa dini zote. Sambamba na hilo, ndugu yangu unayenisikiliza, kabla hatujafunga kipindi chetu, napenda tukukudokozea katika jambo zuri kabisa. Jambo ambalo kwamba lina faida kubwa vile vile. Kama unavyojua tupo katika mwezi wa Dhulqa'dah, mwezi wa mfungo pili. Karibuni tutaingia katika mwezi wa mfungo tatu. Kituo cha dua cha Maalim Qasim kimekuandalia kongamano kubwa kabisa la dua litakalofanyika mwezi wa mfungo tatu katika tarehe zetu za kizungu, itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 18 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, kuna kongamano kubwa la dua litakalofanyika kuiombea nchi yetu, kuwaombea viongozi wetu, kujiombea sisi wenyewe. Na kwa kila atakayeshiriki kongamano hilo kuna zawadi maalumu atakayopata. Kuna zawadi maalumu utakayopata mfuko wako huu ambao ndani yake kuna vitu ambavyo kwamba vina faida kubwa kabisa. Ndani ya mfuko huu kuna vitu kadhaa wa kadhaa utakavyopata ambavyo vimefanyiwa dua maalum kabisa. Ndani ya mfuko huu kuna sabuni maalumu ya kuondoa nuksi na kutia nuru katika miili yetu, kuondoa kiza katika miili yetu, kuondoa vifungo na mikosi katika miili yetu. Utakaposhiriki kongamano hilo ukapata mfuko huu maalumu, kuna hichi kitu ndani ya mfuko huu. Kuna sabuni ya nuru, kuna nani, mafuta ya nuru. Haya yanatokana na ile miti mitukufu ambayo tutakuja kuizungumzia baadaye. Mambo yako ili yaende sawasawa, unatakiwa mwili uwe na nuru. Mwili ukiwa na nuru, vifungo vinaondoka, majini yanakaa mbali, biashara zinakaa vizuri. Kwa hiyo unapata vile vile mafuta haya maalumu ya kuweka nuru katika miili yetu. Nuru ni kitu kikubwa. Ukiwa katika kiza unakuwa upo katika upotevu mkubwa. Sambamba na hilo kuna udi maalum. Udi maalum. Udi ni katika vitu vizuri, lakini huu ni udi maalumu wenye visomo vizito, nao utapata na una matumizi mazuri kuweka sawa majumba yetu, kuweka sawa miili yetu, kuweka sawa biashara zetu, kuweka sawa kazi zetu, kuweka sawa ndoa zetu. Hii ni faida ambayo kwamba utaipata pindi utakaposhiriki katika kongamano hilo. Kwa hiyo kwa haya machache na kusisitiza, jitahidi sana kudumu katika kumuomba Allah na tuache kuomba visivyoombwa. Kwa haya machache nachukua nafasi hii kuiombea dua nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie nuru katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie nuru kwa viongozi wetu, akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Allah amsimamie yeye pamoja na washauri wake, yeye pamoja na wasaidizi wake. Tukutane wiki ijayo muda kama huu bila kukosa. Usikose Jumapili katika dua kubwa pale Temeke Mwisho. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.